Bwana, kipindi tunapiga story na Maki Yanga kulia kwangu hapa Michael Jackson wa Azam FC, bosi mchezaji yuko hapa. Timu yake imeshatoka lakini burudani bado anaitoa. Yaani hadi hali ya kuimba bado na leo unagombania nafasi ya tatu. Ni tofauti na makadirio na kitu ambacho ulikuwa unakitarajia kutoka kwa Azam. Nguvu hii unaitoa wapi?
Kwanza nikwambie kwamba ngao ya jamii haina bingwa. Haya mashindano ya Community Shield huwa hayana bingwa bali yana mshindi.
Yanaitwaje?
Yanaitwa Community Shield. Haya yana mshindi, hayana bingwa. Hakuna bingwa wa ngao ya jamii. Kwa hiyo sisi kama Azam FC timu bora tumejipanga. Ndio maana unaona nimeandika Azam bingwa. Azam ni bingwa kwa maana ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League msimu wa 2023-24. Hii ngao ya jamii kwanza huwa inakuwa na mikosi. Mara kadhaa vilabu vingi huwa tunaona vinachukua mara vikosa ubingwa, vinapata misukosuko. Sisi kama Azam FC tunataka kuchukua tukiwa unbeaten. Kwa hiyo mistake iliyotokea imeshatokea, but sisi kama Azam FC tunataka kuchukua ubingwa tukiwa unbeaten. Kwa hiyo tumejipanga kuchukua ubingwa tukiwa unbeaten.
Mistake iliyotokea ndio iliyokufanya wewe kuzimia, kuoga vumbi.
Yes.
Kiri kwamba Yanga tayari sio level yako.
Hapana, hilo siwezi kukiri. Hao walituotea kwa sababu hata ukiangalia yale magoli ni magoli ya mchongo. Yaani ukiangalia yale magoli Yanga walituotea, hawana uwezo wa kucheza na sisi dakika 90 watufunge. Hayakuwa ya move, yalikuwa magoli ya kuotea. Kwa hiyo sisi kama Azam FC sisi ndio timu bora. Yes, kwa hiyo tutakutana kwenye ligi, tutaonyesha sisi ni nani.
Kisasi chako unaenda kukilipa kwa Singida Fountain Gate?
Yes, of course. Kwa sababu kwanza jezi zinataka kufanana na Young Africans ambayo alitoa, kwa maana alitutoa kwenye mechi ya nusu finali ya kwanza. Kwa hiyo sisi tunaenda kumpiga Singida goli za kutosha. Tunaenda kuonyesha mashabiki kwamba Azam FC mnapaswa kurudi kwenye morali, na sisi kama Azam FC tuna nia ya kuchukua ubingwa tukiwa unbeaten. So enjoy popote shabiki uliopo, enjoy. Chukua Azam Energy, chukua kinywaji chako chote kutoka kwa Azam Bakhresa Group. Enjoy, relax. Azam FC tunaenda kushinda kwa magoli mengi. Tukishinda hapo tunaenda kukutana kwenye ligi sasa, ndio tutaanza kuonyesha.
Cheche zako kuelekea msimu mpya wa ligi ya NBC bila kuambia wapinzani, maana tunaona tayari kwenye ngao ya jamii hauna chako.
La kuambia wapinzani kwamba wajipange. Sisi kama Azam FC tumejipanga kuchukua ubingwa tukiwa unbeaten. So wajipange kupunguza idadi ya magoli tutakayofunga, kwa sababu kwenye ligi kama Young Africans tukutana naye kila goli chache sana zitakuwa goli 6. Tunazungumzia Simba Sports Club, hawa makolokolo, kilabu ambacho kinashindana na hospitali kusajili wagonjwa, maana wachezaji wa Simba Sports Club wengi ni wagonjwa, ndio maana wanatukimbia kwenye ile mechi, hawana uwezo wa kukutana na Azam FC. So Simba Sports Club akila chache goli 8, goli 9. Kwa hiyo tumejipanga kwa wao kama wao wafanye maandalizi ya kupunguza magoli ambayo tutawafunga kwenye nini, kwenye ligi. Ndio.
Tumalize na hili hapa la mwisho. Nimekuona umeingia na kispika pamoja na mic. Ngoja mimi nikisogeze mwenyewe kispika na uweze kuwaambia Watanzania leo la kutuletea spika siku hii ya leo ni nini? Furaha gani mtazamaji wa Manara TV? Spika hilo limeletwa na bosi mchezaji. Bwana, kwa nini spika, kwa nini mic?
Hii spika na mic ni kwamba natembea kuwatangazia umma mashabiki wapenda soka, nawaelezea kwamba hamieni Azam. Azam FC ndio timu pekee mnaostahili kushabikia.
Wewe unadhani kwa nini timu yako haina mashabiki wengi?
Timu yangu kukosa mashabiki kwanza ni umri, na pia tumechukua idadi ndogo ya vikombe. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu ambayo inafanya idadi ya mashabiki wanakuwa ni wadogo, but soon tunaenda kuchukua msimu huu tukiwa tuko unbeaten, tutaongeza mashabiki na mashabiki wako wengi, mwitikio ni mkubwa sana. Sikufichi, nimepita barabara zote hapa Tanga, nimepita maeneo mengi sana, natembea kwa abiria, wanaambia wanaipenda Azam, hivi vilabu vimewachosha. Na nikiwaelezea sababu kuu kwamba mnawezaje kushabikia klabu ambayo ina miaka zaidi ya 800 haina hata uwanja. Hata vilabu vya pombe huwa vinasajiliwa, vinakuwa huru kufanya biashara ya pombe ya vilevi, lakini hivi vinakuwa kama vilabu ambavyo vinauza pombe haramu, yani kwa maana havina makazi maalum. Wewe miaka 80 klabu haina uwanja wa mpira kweli? Alafu unasema ni klabu ya mpira. Kwa watu wananielewa, wanasema kweli hizi fact. Kweli nasi tuko njiani kuhamia Azam FC. Hem, chukueni ubingwa tuhamie wote. Sikufichi, Azam FC tunaenda kuchukua ubingwa hao wote. Hivi vilabu hivi vinakosa mashabiki kabisa.
Leo unatuachaje?
Leo kuacha na wapa burudani kidogo. Azam, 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 Azam.
Kuna mtu aliniambia mashabiki wa Azam FC hiki ndio kitu pekee ambacho nyinyi mnaweza kukifanya.
Hapana, hapana. Azam FC ni mashabiki ambao tumechangamka, tuko na vibe, hatuchori chori. Yaani tukichora tumechora umependeza, umewaka, yani vitu fulani hivi amazing. Tofauti na mashabiki wengine wale.
Shukrani sana.
Asante sana.